Bwana Yesu asifiwe sana. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleiman, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na mkumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona habari za watu hawa wakina Petro na Yohana. Petro na Yohana, Biblia inatuambia kwamba walikuwa na utaratibu wa kwenda saa 9 kila siku kwenda kusali. Sasa siku hiyo walipoenda kusali, ilifika mahali kumbe kulikuwa na kiwete, kulikuwa na kilema mmoja ambaye huwa wanampeleka ndugu zake. Ni kama wale watu ambao unaonaga Kariakoo, watu wa Dar es Salaam mnajua. Watu wa Dar es Salaam mnajua. Kuna watu Kariakoo pale wamejaa, wamewekwa pale au wanatembezwa na watu na vibaskeli vile vya kusukuma, wanaomba omba. Maana yake sasa kuna watu ndugu zake ule mtu kilema, yule mlemavu, walimbeba kila siku asubuhi wanamweka kwenye hekalu ili wanapopita wale watu wanaoingia kusali basi aombe sadaka apewe. Sikiliza nikwambie, nakwambia kwamba ukikubali kutengenezwa na Yesu, kuna mambo ambayo utayafanya watu watabaki kushangaa. Kuna mambo ambayo utayafanya watu wengine hawajawahi kuyafanya. Sikiliza nikwambie, katika utaratibu wao kina Petro na Yohana waliamua, sikiliza nikwambie, kwa sababu taarifa ya huyu mtu ilikuwa ni kwamba amekaa sana, imefika mahali nyumbani wamemchosha, nyumbani wamemchoka, hawaoni tena. Wakaamua wawe nampeleka kanisani, wakaamua wanampeleka hekaluni ili aombeombe huku apate kujilisha mwenyewe, maana kumhudumia wamechoka, kumhudumia wamechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jamaa wawili siku hiyo hiyo waliompeleka akiwa anaomba, wakaingia kina Petro na Yohana, wakafika katika mlango ule. Biblia inasema kwamba Petro alisimama na Yohana akasimama, wakamkazia macho yule mtu, na alipowatazama, Biblia inatuambia kwamba walitarajia kupata kitu, walitarajia kupata fedha, walijua watu walivyo vizuri hivi, nitapata 200,000 leo, nitapata dhahabu leo. Sikiliza nikwambie, Petro alichojibu akamwambia kijana, sikiliza, sisi tulipo hapa hatuna fedha wala dhahabu. Fedha inazoeleka sana, watu wengi wana fedha. Dhahabu kila mtu anaweza akaichukua. Sijui nikwambie nini mtu wa Mungu. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida. Saa hii watu wanaweza akachukua dhahabu, wanaweza kuchukua almasi na wasishangae. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo ukiyatenda na ukiyamiliki, watu wataanza kujiuliza. Wanaanza kujiuliza maswali gani? Huyu mtu ana uwezo gani wa kufanya mambo haya? Kwa sababu kuna garage ambayo imekutengeneza. Kwa sababu kuna garage ambayo imekutengeneza. Hawa kina Petro walikuwa wanafunzi wa Yesu, waliiva wakitengenezwa na Yesu na Roho Mtakatifu alikuwa amejaa ndani yao. Wakamwambia yule kilema, sikiliza, hatuna kitu cha kukupa, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna wala almasi, hatuna hata chakula, lakini tulichonacho ndicho tunachokupa. Sikiliza nikwambie, Yesu akikutengeneza anakuwekea vitu special ambavyo ni tofauti na watu wengine. Anakuwekea kitu special ambacho kinatofautiana na mtu mwingine, ambapo ukikifanya utafanya kwa utofauti, ukikifanya utafanya kwa utofauti. Sikiliza nikwambie habari hizi. Petro na Yohana kwambia kwamba tulichonacho ndicho hichi. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo hautaitwa kiwete tena, kuanzia leo hautaitwa kilema tena. Hebu shika mkono unyanyuka uende, nyanyuka utembee. Akaona na sita sita, akaona na maswali mengi. Biblia inasema kwamba alimshika mkono akamnyanyua, mara ghafla miguu yake ikaanza kutia nguvu, miguu yake ikaanza kutiwa nguvu, vifundo vya miguu yake vikaanza kupata nguvu. Mara ghafla akasimama. Aliposimama mara ghafla akaingia nao hekaluni, akaanza kurukaruka akisema Yesu ni Bwana, akaanza kurukaruka akisema Yesu ni Bwana, Yesu ameshanifungua. Petro na Yohana wakafanya vitu ambavyo hajawahi kutokea katika hekalu hilo, hajawahi kutokea katika Yerusalemu yote. Sikiliza nikwambie, ukitengenezwa na gereji ya Yesu, kuna mambo ambayo utayafanya ni tofauti kabisa. Kuna mambo makubwa utayafanya, mambo ambayo hayawezekani. Ndugu zake walifikiri kwamba huyo mtu hawezi kukua, hawezi kuwa mtu mzima, Hawezi kutembea kwa sababu tangia akiwa tumboni mwa mama.